Lakini leo tumechanganya changanya, hatuelewi waliookoka ni wapi, wasiookoka ni wapi. Ndiyo maana mtu akiingia hapa anaweza akatushangaa, maana alipoenda juzi kule kwa lile kanisa lingine akakuta kuna taratibu zingine, akija hapa anakuta taratibu zingine. Lakini anachotaka kujiuliza au anachopaswa kujiuliza, je, tulitoa Biblia nyingine? Amen. Hili ndilo nia ya Kristo. Hizi taratibu zingine tunaongeza mazingira ya kumkaribia nani? Mungu. Tunaboresha mahusiano yetu na Mungu, kwamba hapana, kwa nini nimwabudu Mungu kizembe? Lazima nimchezee kwa nguvu zangu. Kwa nini nimuombe Mungu nusu saa? Nitakwenda kuomba masaa 2. Kwa nini niseme na Mungu kwa muda mfupi tu alafu nilizike? Hapana, nitatafuta nafasi. Kwa hayo mazingira yamewachanganya watu. Ukweli, nia ya Kristo ni ukombozi, na kama tutasimama kwenye ile nia ya ukombozi, kwanza sisi wenyewe tuvae ule ukombozi kwamba tumeokolewa. Amen. Alafu hatukuokolewa kwa sababu tuna elimu. Yesu hakutuokoa tununue magari. Ni ajabu mno, Wakristo wengi unawasikia wakisikia pokea magari na manyumba, ndipo mioyo yao inachangamka. Hawachangamki kusikia ibebe nia ya Kristo ya ukombozi, pokea uzima wa milele. Wanashangaa, nilifikiri ataniambia nipokee nyumba. Yaani nia zao zimeelekea kwenye manyumba, zimeelekea kwenye magari, zimeelekea kwenye fedha. Lakini Mkristo wa kweli anaibeba nia ya Kristo ambayo ni ukombozi wa ulimwengu. Wapendwa, tumebeba ukombozi wa Kahama. Kanisa hili tumebeba ukombozi wa mji wa Kahama. Tuwathibitishie kwamba Yesu yuko hapa na anaokoa, kwamba Yesu hakufanya kazi ya bure. Kazi ya msalaba ina thamani yake, na thamani ya kazi ya msalaba ni sisi watakaokuwa wanatuona. Haleluya! Ibebe hiyo nia, ibebe kwa dhati. Ukija kwenye maombi, beba hiyo nia. Ukija kwenye kuimba, beba hiyo nia. Beba hiyo nia kwenye ibada, beba hiyo nia. Tumuone Mungu hapa, tuone ibada za tofauti hapa. Haleluya! Natamani, moyo wangu natamani mno, natamani kila mtu ajae bubujiko la Mungu, kila mtu ajae kusudi la Mungu ndani yake, kila mtu atamani namna yake ya kumtaka Mungu. Haleluya! Kila mtu awe na shauku yake aliyogawiwa ya namna ya kumtamani, kutamani hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Kila mtu ajae, tuone nguvu za Mungu zikitembea mahali hapa. Yaani ifike mahali watu wakisikia ibada zetu waone utofauti wa jana. Amen. Wakisikia leo tunaabudu waone utofauti wa tulivyoabudu jana. Watu wakija wakisikia tunavyoomba waone tumeomba tofauti na jana. Kila mmoja abebe shauku. Amosi, sio uombe kama jana, beba shauku. Bwana, natamani niombe kama leo, sio kama jana, niombe kama leo. Utasikia nguvu, utasikia hautapoteana kwenye maombi. Kuna wakati unaweza ukaomba mkavu kabisa mpaka unapotea cha kuomba hauna, uko jangwani. Isiwe hivyo kwetu, tumtake Bwana, tuibebe nia ya Kristo. Haleluya, haleluya. Natamani kuona sisi wote tunaibeba ile nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, tunabeba kikamilifu. Haleluya, amen. Nia ya Kristo ikae kwa wingi ndani yetu, tutamani kila mmoja kwa shauku yake. Tamani, kama unatamani kuimba, tamani kuimba katika uwepo wa Mungu.
Tamani kuomba katika uwepo wa Mungu. Tamani kufanya ibada katika uwepo wa Mungu. Tamani hivyo tu. Labda kwa kutamani kwako Mungu atatukumbuka. Labda nia yako ya Kristo ikikaa ndani yako vizuri itatusaidia. Wagonjwa wakija hapa wataponywa. Haleluya, haleluya. Natamani kuona Mungu akitutendea maajabu, Mungu akituhudumia, tukifanya ibada za tofauti tofauti tofauti. Ibada ya Jumatano ifanane na ya Jumapili, ya Jumapili ifanane na ya mwezi, ya mwezi ifanane na ya mwaka. Hapo tutasikia kuburudika, hapo utakuwa na shauku ya kwenda kanisani. Hata masaa ya ibada yakifika, hautaambiwa na mtu hauendi kanisani, hautauliza saa, utasikia tu kengele inagonga moyoni mwako, kwa sababu nia ya Kristo itakuwa imekuwa kubwa sana ndani yako. Utajua tu haya masaa bila shaka ni masaa ya ibada. Unatamani wakati wote uwepo ibadani, unatamani wakati wote uwepo nyumbani mwa Bwana, maana unasikia raha, maana unasikia bubujiko. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Bwana akitutamalakia tutafurahi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nia ya Kristo iumbike ndani yako. Nia ya Kristo iumbike kikamilifu ndani yako. Kuwe na nia ya Kristo. Unayajua mazingira yako,
Yesu.
Unajua maisha yako, unajua ndoa yako, unajua familia yako. Siwezi kuyafafanua, ni mengi tunamhitaji Bwana. Ile nia ya Kristo, nia ya Kristo iumbike. Tamani Kristo aumbike kwako, ili uone raha ya kufanya ibada, uone amani kwenye moyo wako, ufanye ibada yenye maana. Utasema nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Tangu nimeingia mahali hapa,
Tangu nimeingia mahali hapa, Umenihudumia.
umenihudumia. Kwa ukarimu wako, ninakushukuru.
Kwa ukarimu wako, Ninakushukuru.
E Yesu, asante kusema nami.
Ee Yesu, Asante kusema nami.
Naomba sasa, ndani ya moyo wangu, uniumbie nia yako iumbike ndani yangu.
Naomba sasa, ndani ya moyo wangu, uniumbie nia yako iumbike Ndani yangu.
E Yesu, mimi ni mwanao, unanijua, umeniumba ili nikuabudu.
Ee Yesu, mimi ni mwanao, umenijua, umeniumba Ili nikuabudu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, Moyo wangu uambatane na moyo wako, nia yangu iambatane na nia yako, ili nifanye yaliyo mapenzi yako Bwana.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Moyo wangu uambatane na moyo wako, nia yangu iambatane na nia yako, ili nifanye yaliyo mapenzi Yako Bwana.
Katika jina la Yesu, ninakataa kila uharibifu kwenye maisha yangu ya kiroho na kimwili.
Katika jina ninakataa kila uharibifu kwenye maisha ya kiroho Na kimwili.
E Yesu, unisaidie.
Ee Yesu, Unisaidie.
E Yesu, unitetee katika jina la Yesu.
Ee Yesu, Jina Amen.
Amen. Kaa kidogo,
Yesu.
Kaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaombe kitu kimoja. Baba alitangaza Jumapili kwamba saa 12 kila siku ni maombi. Amina. Chemichemi ina tabia moja, ikianza kutoa maji itakuonyesha iko mbali au iko karibu. Kwa kadiri unavyochimba ndivyo inavyoongeza maji.
Lakini ukiacha kuchimba itatoa maji, itafika mahali na nyamaza. Na ikiacha kutoka maji, yale maji yaliyotoka yatakauka, kisima kitabaki bila maji. Tunatamani tumuone Mungu. Tamani kwenye maisha yako usifanye ibada za mazoea. Jitahidi kutimiza lile agizo. Tukiamuliwa jambo na madhabahu, tulifanye kwa moyo wa kupenda. Tusifanye kama kwa kulazimishwa. Kwa sababu kadri tunavyofanya kwa moyo wa kupenda, ndivyo baraka za Mungu zinatujilia. Amen. Nataka nikwambie hivi, moyo wa mchungaji ukifurahi tu, hata asipokuambia ubarikiwe, unabarikiwa. Nimeeleweka? Yaani unajua moyo wa mchungaji umebeba kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hawajui. Kama tutamtaka Mungu, Mungu huyu tunayemtaka atatuhudumia kwa viwango vikubwa. Na kama ataanza kutuhudumia hapa, hawezi kutuhudumia hapa aishie hapa. Atafanya hata yale yaliyotushinda. Amen. Hata yale yaliyoshindikana. Tukiabudu katika uwepo wa Mungu, hatutamuombea mtu kwa jina la Yesu pokea uzima. Yaani ibada inaisha, mtu amepona. Amen. Itokee tu kuna mtu anatakiwa kuombewa, au mtu mwenyewe asikie msukumo wa ndani kwamba mtumishi, baba mchungaji, mama mchungaji, watumishi wa Mungu, niombeeni, niwekeni mkono. Sio dhambi, lakini katika uwepo wa Mungu kila kitu kinafanyika. Amen. Watu watakuwa wazima, watu watainuliwa, watu watabarikiwa, Yesu ataokoa. Kila mtu haja ya moyo wake itajibiwa. Tutakuwa na shuhuda nyingi mpaka tutakuwa tunapunguza muda. Amen. Lakini ni pale tutakapokuwa tumeamua kufanya kwa mioyo ya kupenda. Kwa hiyo nimeamua nizungumze hili kwa sababu baba hayupo. Kuanzia Jumatatu ni mpaka Jumamosi ni maombi tu. Tulisema tutaomba sana, tutafunga sana. Si ndio kauli mbiu yetu ya mapito ya zamani? Si ndio kauli yetu mbiu? Sasa kwa nini unalegea? Tafadhali natamani nikuone saa 12 jioni Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini Jumamosi ni saa 9. Amen. Umebanwa, jitahidi. Hata ukija saa 11 wanasema ni bora kufika kuliko kutokufika kabisa. Bora kuchelewa kuliko kutokufika kabisa, kwa sababu ukichelewa unaweza ukauliza hata mtu, hivi mlianza na nini? Amen. Lakini usipofika kabisa utauliza mlifanyaje? Ni kazi kukuhadisia kila tulichofanya. Haleluya. Kwa hiyo tafadhali, wengine mna kazi zenu, lakini hakikisha saa 12 kazi yako umeiratibu vizuri. Tunataka tumuone Mungu. Lengo letu hapa, hatuna malengo mawili wapendwa. Au kuna mtu ana lengo lingine? Mimi nataka nikwambie hivi, kama tukimuona Mungu hapa, kila mtu atajieleza haja yake na itajibiwa kwenye madhabahu hii, na kuhakikishia. Sio lazima asimame Dani, sio lazima asimame mchungaji, sio lazima asimame mchungaji. Atasimama mtu yeyote hapa na Mungu atafanya, kwa sababu tutakuwa tumemtaka awepo hapa. Amen. Tutakuwa tumemtaka Mungu awepo hapa. Kila atakayesimama hapa Mungu atatuhudumia, hata akija mgeni Mungu atatuhudumia hapa. Haleluya. Nisianze tena kuhubiri. Nilikuwa nasisitiza yale maombi ya saa 12, lakini wale wana praise jana tulikubaliana, kama haukuwepo usikie. Jumanne na Alhamisi saa 11 hakikisha umefunga kazi zako.
Saa 10:30, 11:30 uko hapa. Tunataka tufanye zoezi hiyo nusu saa ili saa 12 tuingie kwenye maombi. Amen. Kwa kila Jumanne, kila Alhamisi saa 11:30 tunaanza mazoezi ya praise ili Mungu atusaidie kunyosha sauti zetu, tuimbe katika uwepo wa Mungu, tuvute uwepo wa Mungu. Tunataka Mungu awe hapa. Amen. Yaani kumshusha Mungu kuja hapa ni kazi rahisi. Tukubali tu kwa mioyo, tuishi utakatifu, alafu tumtake. Mungu awabariki. Amen. Karibu mama au kiongozi wa ibada. Karibu.
Mwokozi Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa njoo endelea hapo, bado tuko live. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake.
Amina.
Lakini pia zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno liloweza kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia kipekee niwape salamu zaidi ya kwamba baba ni kweli hatuko naye mazingira haya, lakini tuko naye pamoja kwenye ibada.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo tunamsalimia sana baba, baba ubarikiwe sana.
Amina.
Sisi tunaendelea kumega mkate, lakini pia vile vile hata yeye bado kule aliko anaendelea kushiriki nasi ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa wakati huu nikaribisha wageni ambao wamekuja kututembelea siku ya leo. Karibuni sana, na kama kuna pembeni yako unaona kuna mgeni, nisaidie kumkaribisha mbele.
Amen.
Wageni wetu tunda la kanisa, oh, tunda la
Kanisa.
Oh, tunawapenda,
Tunda la kanisa.
Oh,
Tunda la kanisa.
Amen, amen. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi niko hapa ni jirani yenu, nimekuja kuabudu pamoja nanyi.
Amen. Karibu sana sana sana. Tungekufahamu zaidi kwa majina. Ndio, karibu.
Amina. Kwa jina naitwa Elizabeth Daudi Lucas. Niko hapa jirani yenu.
Amen. Barikiwe sana.
Au Mrs. Yohana.
Mrs. Yohana. Amen. Shangilia tena Yesu kwa ajili ya mgeni wetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shangilia tena Yesu kwa ajili ya
Amen. Amen.
Amen, amen. Basi lakini pia tulisahau kipindi cha ushuhuda.
Amen.
Ya Mungu ilikuwa nyingi sana. Basi kwa wakati huu ulio na shuhuda na shukrani, karibu, karibu wote. Karibu kwa yote aliye na ushuhuda na shukrani mbele za Mungu. Karibu. Shangilie tena Yesu.
Amen.
Shangilie tena Yesu.
Amina.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo amenitendea. Namshukuru Mungu, nimeingia ibadani hapa nitokea jana. Kichwa kilikuwa kinanisumbua sana. Nilikuwa nasikia kichwa kinauma. Ukiinama hivi kama vile kinaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya jana niliifanya, lakini kadiri ambapo ukisema uchangamke ndio unasikia kinaendelea, ni kinazidi. Nikawa tumemaliza ibada tu kwa namna hiyo. Nikaenda nikapumzika mapema jana hata sikula. Kwa hiyo nimeamka ile hali bado naisikia sikia. Lakini sasa yani mpaka muda huu sijui nimepona saa ngapi, na ibada ya leo nimefanya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nimefanya ibada kwa nguvu kuanzia asubuhi mpaka, lakini sisikii kabisa, yani kichwa kunisumbua.
Amina.
Kwa namshukuru Mungu amenisaidia, ameniponya. Bwana
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Lakini pia ni mengi tu ambayo Mungu mimi naona ananisaidia hata kwa watoto wangu.
Unakuta kabisa kuna homa unaona inasumbua, ni kali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unasema hapana, endelea tu na maombi na maombi, yaani ya kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata jana nijaribu kuwapeleka watoto wangu hospitali, yaani sio mambo ya kutisha, yaani Bwana kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa ni homa ngumu ambayo ukipelekwa unasema hii kwa kweli, ila kawaida sana, kwa naona ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hata baba yetu alivyosema siku ya Jumapili jioni kuwa kuna ka mkono hata kadogo kaonekana ambako alikaona, nimesahau, Elia, Bwana Yesu asifiwe. Akakwamba akaomba mvua inyeshe, anamuuliza Gehazi kwamba kuna dalili yote, akasema yani hamna, jua ni kali, ila kuna ka kiganja kadogo, yani kama ka mtoto akaonekana, yani dalili ni ndogo sana, ila kupitia kwako akaamini kuwa hapana, Mungu anaweza kufanya kupitia aka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona mimi kuanzia hapo naamini hata kale kadogo ambacho kanaonekana kadogo kamwanga, nasema hapana, Mungu anaweza kufanya. Kuna uwezekano kabisa, kuna wakati ukafika tukaishe bila hata kuugua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sasa tunaanza kuona neema ya Mungu kidogo kidogo inaanza kuonekana. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya matendo makuu ambayo ameweza kuyatenda kwa kila mmoja wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi tusimame. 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 Tuimbe kidogo kabla tujaahirisha ibada yetu kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapana rafiki kama yu pekee,
Yu pekee, yu pekee.
yu pekee, Oh, hapana mpozi kama Yesu, yu pekee,
Yu pekee,
yu pekee, Yesu ajua,
yu pekee. Yesu ajua shida,
tena aweza
aweza
kutuokoa. Hapana rafiki,
hapana
rafiki
kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee, Yesu ajua,
Yesu ajua shida,
tena aweza
aweza
kutuongoza. Hapana,
hapana
rafiki
kama Yesu.
Yu pekee,
Yu pekee, yu pekee.
pekee. Funika macho yako. Jehova, tunalibariki jina lako kwa maana wewe ni Mungu wa kweli. Ni kweli kabisa Bwana, hapana rafiki mwingine kama wewe. Zaidi ya yote Bwana, tunaamini ya kwamba wewe ndiye uwezaye kutuongoza na mwisho tukawa na mwisho wa ushindi, tusiwe na mwisho wa majuto. Tunalibariki jina lako Mfalme. Asante Bwana kwa wakati huu, asante kwa ibada ambayo Bwana imeanza mahali hapa kuanzia saa 2 mpaka majira haya. Tunalitukuza jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya sifa, asante kwa ajili ya maombi, asante kwa ajili ya tenzi na kuabudu pia, lakini pia Baba, asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Tunakutukuza, tunakupa sifa. Zaidi ya yote Bwana, hata tunapoenda mapumziko mafupi, bado neema yako Bwana endelee kuwa pamoja nasi Bwana Jehova, tutangulie Bwana, lakini pia Bwana, ifikapo majira tena kukusanyika Bwana, tuwezeshe Jehova, tuweze kukusanyika tena mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu.